Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021. Na leo tunaendelea kuongozwa na neno la Mungu la kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 2. Tunarudia kusoma somo hilo. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Neno la Bwana. Yesu ni kipatanisho kwa dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, somo hili linaweka mkazo pia juu ya sifa ya Yesu kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu na za ulimwengu wote. Lengo la dini ni kuwa na uhusiano na Mungu. Lengo la dini ni kumjua Mungu kama rafiki, na hivyo kuweza kufika kwake kwa furaha na sio kwa hofu. Kwa hiyo tatizo kubwa la dini ni dhambi, kwani dhambi hukatiza uhusiano na Mungu, na ni dhambi ambayo husababisha isiwezekane kufika kwa Mungu. Tangu enzi za Agano la Kale, ni sadaka ambayo iliaminiwa kuwa hurudisha uhusiano na Mungu. Dini ni kwa ajili ya uhusiano binafsi na Mungu, na dhambi hukatiza uhusiano huu. Na lengo la sadaka ni kurudisha uhusiano na Mungu ukiwa umekatizwa. Yohane Mtume anatuambia kuwa Yesu ni kipatanisho cha dhambi zetu. Yaani Yesu ni nafsi ambayo kwa njia yake hatia na dhambi za zamani na dhambi na uchafu wa sasa vinaondolewa. Kwa njia ya yale aliyoyafanya ya sadaka ya msalaba, adhabu inasamehewa, hatia na dhambi zinaondolewa na uchafu unasafishwa. Anatusamehe dhambi tulizozitenda na anatuvisha usafi ambao ulikuwa umeondolewa na dhambi. Ni kwa njia ya Yesu uhusiano na Mungu unarudishwa. Kazi ya upatanisho Yesu aliifanya kwa ajili ya watu wote ulimwenguni. Maandiko matakatifu yako wazi kwa hili. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Injili ya Yohane Sura ya 3 aya ya 16. Au nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Injili ya Yohane sura ya 12 aya 32. Mkombozi Yesu ni yeye tu aliye kipatanisho cha dhambi za watu wote. Na wewe, kwa kuwa umebahatika kujaliwa kumjua, heshimu baraka hii na uhakikishe anakuwa kipatanisho cha dhambi zako kwa njia ya nyenzo alizotuachia, ndizo sakramenti za kanisa. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.